Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislam, kunako siku ya leo tutazungumzia njia saba mwanadamu akizitumia Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia kunako tatizo yake. Na siku ya leo tutaiona njia ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja ndani ya Qur'an, anasema ni tawakkalu ala Allah, kumtegemea Allah. Na tawakkalu ala Allah ni kisomo ambacho ndani yake kina dua maalum, na dua hiyo ni dua aliyoweza kuisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni dua aliyoweza kuisoma Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ima Ibrahima alayhi salatu wassalam aliweza kuisoma dua inasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma hasbunallah wa ni'mal wakil. Bimaana unaposema hasbi Allah wa ni'mal wakil ni dua unajiombea peke yako, lakini unaposema hasbunallah wa ni'mal wakil ni dua unaombea Waislamu wote na wale ambao uko pamoja nao. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yatawakkalu ala Allahi fahuwa hasbu, kila aliyemtegemea Allah alimtosheleza. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, kila aliyemtegemea Allah alimpa njia ya kupita. Na ndio maana Waswahili wakasema mchimba kaburi hachoki mpaka afike kwenye mwanandani. Unapouona mwanandani, kinachobaki ni kuweza kuizika maiti na kufukia. Na wewe pia unapouona mwanandani katika maisha yako, fukia matatizo yako na uweze kuyazika. Hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kutatua matatizo. Na ndiyo maana Waswahili wakasema kwa kwamba mazoea hujenga tabia.